Tena. Karibu sana.
Za siku.
Haya, twende.
Kumbe wamekuwa na wazungu wameongezeka.
Na wazungu.
Mzungu.
Mungu
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni.
Sikilizeni.
Furaha yangu.
Furaha yangu.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo.
Apenda watu.
Apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni.
Sikilizeni.
Furaha yangu.
Furaha yangu.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni.
Sikilizeni.
Furaha yangu.
Furaha yangu.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Kanisa.
Sababu hiyo namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sababu gani?
Sababu hiyo namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Haleluya. Sikilizeni.
Sikilizeni.
Furaha yangu.
Furaha yangu.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Hey!
Mungu ni pendo, anipenda.
Makofi na vigelegele. Haya sasa.
Yes.
Tuimbe wimbo nyinyi sasa na nyinyi wimbo wenu sasa.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu.
Tunaomba Mama Sister tupe maendeleo ya watoto na mahitaji yao. Tulipo jana, tulipoongea nimeambia hawana, naomba chakula, gesi, umeme. Ndio vitu nilivyozingatia sana, na sisi kwa kweli tumeleta mchele ya alafu na pia
Mungu akubariki.
pesa kidogo kwa ajili ya gesi na umeme.
Asante sana.
Amen.
Asante.
Kumbuka jambo moja, mimi kama mishonari nawaambia rafiki zangu. Sasa rafiki zangu ndio mpaka asubuhi ya leo mwingine alikuwa analeta 5, mwingine ngapi, anasema wapelekee watoto na mahindi yale
Nimeleta.
na mahindi kidogo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo sisi ndio baba zao hao,
Amen. Mmesikia watoto wangu?
wasije wakalala njaa.
Amen.
Unaona? Sasa tena nimeona Nguo twao nafikiri unapata shida kufua.
Sana.
Tuwatafutie ile nini ile inafua yenyewe.
Mashine, nitashukuru.
Nitawaambia rafiki zangu wa Marekani watafute mashine. Uliza inauzwa bei gani?
Sawa, nitashukuru sana.
Ili huo unaroweka tu tunguo twao unatuweka shap.
Nashukuru sana. Mbarikiwe.
Hebu tuambie maendeleo na
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kiafya tunaendelea vizuri tangu nilipokuja kule kwenye maombezi.
Yeah.
Mtoto wangu yule alipona moja kwa moja, aliweza kwenda shule na wale ambao walikuwa na sota sota kidogo Mungu aliwafungua, sasa hivi wako vizuri darasani.
Amen.
Namshukuru Mungu, tumeanza na ujenzi. Ujenzi ndio umezubaa kidogo.
Hallelujah. Hebu ona ramani jamani. Hii ndio itakuwa kituo cha watoto wetu kinachokuja. Mnaionaje hiyo? Sister, Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya maono huko kwenye
Na tutakuwa na kanisa pia ili hapa natumaini itakuwa sehemu ya kumsifu Mungu.
Na
Maana mimi Mungu wangu ni Mungu wa pekee, anahitaji sifa.
Amen.
Ndio.
Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunasota sota tu kwa upande wa ujenzi, chakula wakati mwingine tunapigia, lakini tunamshukuru Mungu. Tunaweza kupata chakula mlo mmoja kwa uhakika. Namshukuru Mungu.
Amen.
Hayo mengine ni ziada. Nawashukuru sana sana sana. Tulikuwa tunaongea na kaka Alex kwamba tukuite kwa ajili ya kiwanja, afu kidogo hao watoto ndio na mapepo wanaiba hao.
Amen. Watoto wanaojenga kule. Hayo mapepo ndio maana tumekuja kwa ajili ya kushughulikia hizo roho.
Kabisa. Kaka Alex ndiye aliniambia nikwambie, maana hii tabia akiendelea nayo sio nzuri.
Unajua wanakuwa wametoka sehemu mbalimbali na kumchukua mtoto kutoka kwenye mazingira ni hawa ni kama watoto walikuwa wamekataliwa. Sasa wanakuja kwenye msaada. Sijui kafikiri wanakuja, adui alitaka kuwamaliza. Hawa watoto ndio wana vipawa na karama nyingi sana. Hawa sasa adui anaanza kuwashambulia tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo
Sasa inakuwa shida kule shuleni, maana hawafanyi tu matukio hapa nyumbani, wanafanya hata huko shuleni. Walimu wananipigia simu, njoo, mara naandikiwa mabarua, njoo njoo. Waliwaambia mpaka watu wa ustawi wa jamii, mnamtesa sister, wafukuzeni, wafukuzeni. Sasa nikambia nawapeleka wapi? Tusaidiane mimi na nyie walimu, watu wa ustawi wa jamii, tusaidiane kuwaeleza kwamba maadili ni haya. Kumbe kaka Alex mwenyewe alisema tuwaonyeshe.
Sasa si unaona umuhimu wa kuwa na shule yetu. Sawa. Na wakijichanganya kwenye shule zingine hawawaelewi.
Kabisa hawaelewi.
Sasa tukiwa na shule yetu tunawachanganya na watoto wetu, lakini huku tukijua hawa wanahitaji maangalizi.
Kwa karibu.
Inawezekana hata walimu wanakuwa wanajeshi kidogo. Maadili.
Yani waliwapigia mimi, yani singekuwa na moyo mgumu, wasingekuwepo hapo. Walimu wenyewe ndio wanafukuza huko, wanaambia watu wa ustawi wa jamii, chukueni, mnamnyanyasa sister.
Wow. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya hao. Unaona?
Amina.
Sawa.
Ndiyo.
Pamoja na vurugu zote hizi, na leo tutaomba na kila mmoja.
Amen.
Hii timu imekuja hapa, tuanze maombi sasa.
Nashukuru. Amen. Asanteni sana. Yaani Mungu awabariki, awape maisha marefu.
Amen.
Jinsi mnavyonisaidia mimi, na hakika kuna watu wanahitaji pia msaada kama mimi.
Amen.
Kumbe Mungu awape maisha marefu.
Unaweza ukafanya maombi kwa ajili ya hawa watu ambao wanatusikiliza, wanatufuatilia.
Kitu cha kwanza namshukuru Mungu, ninawaombea kwa Mungu. Mungu wa rehema, aonaye mambo ya sirini, aonaye mapito yetu, awabariki sana, kwa sababu nyinyi ndio mlionifanya mimi niishi kwa furaha, kwa amani na utulivu. Namshukuru sana misionari Asajile, karibu sasa ni mwaka, anatusaidia, anatutia moyo, anatupa chakula, gesi. Ninapoishiwa namtumia meseji, nimeishiwa, baba watu ananisaidia. Pia kiroho anaombea watoto, anawainua kwenye maombi kila siku, na watoto wangu siku kwa siku wanabadilika. Kumbe mimi nawaombea sana. Mungu awabariki, Mungu akutane na haja za mioyo yenu. Pale mnapotoa mkaongezewe mara 100, hasa afya njema, amani na utulivu katika familia zenu. Asanteni sana.
Amen. Hakuna Mungu.
Mungu kama wewe, Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu.
Hebu twende tuombe kwa ajili ya watoto. Kamata mtoto yote popote pale. Makapoko sekete repe mzigo navunja kila maagano damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unayetuwezesha hata sasa umetusaidia, mkono wako umetushikilia. Baba mwenye nguvu, Baba wa milele,
Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
haleluya, Jehova. Tuombe kwa ajili ya eneo hili na eneo ambalo wamelipata kwa ujenzi wanaoendelea nao. Makapoko sokotenike etremeze petenikelemende ropromosakapakataneke potono mokodobobosi indelemeno kotonobosikapakata nokorobo sakapota nikela donomonorobokotenike otonomorobosa dalabaria dobobosa kila nguvu za giza, roho zote za kuzimu, chochote chenye kinachosimama kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu. Roho tende mesa tendele niko kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu, asante Mungu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu awabariki sana, na nafikiri kwa leo tunaishia hapa. Swala la ujenzi tutakuja tena, tukae vizuri.
Amen.
Watoto wanatakiwa wawe mahali pazuri, wasome vizuri, ikiwezekana wawe na shule ya kwao ambao wanawatambua kwamba hawa ni watoto wetu.
Amen.
Unapojichanganya huko na huko ya sasa, wengine waje wawakute wako kule shuleni, na tutafute walimu wazuri kama matron kabisa.
Amen.
Huyu ni mwalimu.
Amen. Amen.
Tunao walimu wazuri kabisa ambao penye pepo anakemea pepo, pa kiboko anachapa kiboko.
Amen.
Yeah, maana shule zingine hawajuagi kwamba kuna mapepo, kuna mizimu. Kwa hiyo anatandika tu fimbo, mzimu fimbo, pepo fimbo. Sasa lazima tufike mahali tuwe na walimu ambao wanajua ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Mungu ni mwema na mimi tutakwenda kufikia huko.
Nashukuru sana sana. Mbarikiwe mno.
Amen. Amen. Basi Madamu Ana amuombe Mungu kwa ajili ya kituo hiki, kwa ajili ya kumalizia session yetu.
Okay. Asante Bwana Mungu wangu, Bwana nakushukuru. Ee Yesu wangu, nakushukuru kwa kutufikisha hapa siku hii ya leo Bwana. Umetufikisha Kuwaona watoto wako Bwana wote wakiendelea vizuri kwa ulinzi wako Bwana. Tunaomba ukawabariki watoto hawa, ukawafunike kwa damu yako Yesu Jehova, wafunike wakati wote Bwana, watenge na mipango yote ya adui mwovu inayowafuatilia wakati wote. Tunaisambaratisha mipango yote ya adui mwovu kwa damu yako Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Tunawaweka watoto hawa watulie Bwana, wahifadhi, watunze, waweze kukua na kutumikia wewe vyema. Pia mama yao wanaowatunza Bwana, mbariki, mpe nguvu, mjaze hekima ya kuwalea watoto hao, mjaze ujasiri na baraka zote Bwana kutoka kwako Bwana. Tunakuomba, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asanteni sana, nimeshukuru.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
Asante sana.
Kwa hiyo
Hii
hii ya iombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hii ndoto ikawe halisi. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, siku moja tuwakute hawa watoto wakicheza cheza na kufurahi katika haya majengo. Wewe ni Mungu, kwako yote yanawezekana.